Bwana apewe sifa. Ya kwamba kuna nira zingine ambazo hatutaweza kuzivunja hivyo tu tukiwa tunakula ugali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutazivunja kupitia kwenye maombi, tutazivunjia kwenye magoti yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna nira zingine, kuna minyororo ingine hatutaweza kuikatakata kama tumekaa tu chini. Bwana apewe sifa. Tutaikatakata kupitia kwa magoti, ni kwa maombi. Bwana apewe sifa. Tuendelee kuomba. Imagine Yesu alikuwa anaomba, alikuwa anaishi maisha ya kuomba. Hadi maandiko inasema ya kwamba alikuwa anatokwa na jasho ambayo ilikuwa inakaa kama damu. Na ni kwa nini? Ni juu alikuwa anaomba. Bwana apewe sifa. Nikakumbuka kati ndugu yangu Mungai ameendelea kuongea ya kwamba Petro na Yohana walipokuwa wanaenda kwenye hekalu, walikuwa wanaenda, maandiko inasema walikuwa wanaenda kufanya nini? Walikuwa wanaenda kuomba. Bwana apewe sifa. Na walikuta kiwete kilikuwa kimekaa hapo. Na kile kiwete, nilikuwa ninafikiria wakati Mungai alikuwa anaendelea kuomba, hicho kiwete kilikuwa kinagojea Petro na Yohana waingie ili muujiza wake ufanye nini? Uonekane, upatikane. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nami nimekuwa nikijiuliza, hata wewe ujiulize, wakati tu tumekaa tu hivyo, ni watu wangapi ambao wamekungojea? Wewe uko na msaada.
Na by the way, ilikuwa ni desturi vile umesema, sio ati wakati huo tu, masaa hiyo ya saa 9 ilikuwa ni desturi yao kwenda kuomba.
Ilikuwa desturi yao. Ilikuwa desturi yao ya kwenda hekaluni kuomba. Na yule kiwete alikuwa amekaa wapi? Hapo. Bwana apewe sifa. Na kupitia ile desturi ya Petro na Yohana, kiwete akafanya nini? Alipokea muujiza wake akapona. Ni watu wangapi ambao wewe wanakungoja? Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe umebeba msaada wa watu wengi sana. Tujitolee, tuamke, tuachane na blanketi, tuachane na shughuli zingine. Bwana apewe sifa. Tukate kauli. Iwe ni desturi yetu ambavyo kila asubuhi lazima ukunywe chai, saa 6 ukule, saa 7 ukule. Sasa iwe ni desturi yetu. Kanisa tuamke, tuombe. Bwana apewe sifa. Maandiko inatuambia ya kwamba Danieli alikuwa ni mtu wa maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anaomba. Hata wakiambiwa sasa hakuna kuomba, yeye alikuwa anajua lazima afanye nini?
Aombe,
Aombe. Hata kunyeshe ama jua iwake, lazima afanye nini?
aombe.
Aombe. Pia na sisi iwe ni desturi yetu. Na hapo Danieli ndipo aliweza kushinda. Bwana apewe sifa. Kanisa tuombe. Kanisa tuombe.
Amen.
Tuache tu kukuja hapa tuwe tu ni kama tu mazoea, tunakuja kwenye ibada. Hapana, tuombe na ibada yetu itabadilika.
Amen.
Maisha yetu itabadilika.
Amen.
Kuabudu kwetu kutabadilika.
Amen.
Kuhubiri kwetu kutabadilika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Omba, tuombe, niombe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuombe kanisa na tutaona mabadiliko.
Amina.
Amen.
Tuache kucomplain, tuende kwenye magoti. Magoti tu, hapa ndipo tutapata ushindi wetu. Kwenye magoti ndiko tutapokea baraka. Bwana apewe sifa. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunaweza kuendelea sana, lakini tumebarikiwa sana na neno la Mungu. Mungu awazidishie. Hivyo tu mnavyoendelea, mwende tu hivyo, Mungu akiwainua, akiwapeleka kwenye kiwango kingine. Bwana apewe sifa. Mama Waithera, utasema jambo? Amen. Pigieni Mama Waithera.